Pole pole pole. Ndio, ndio, ndio inaenda, inaenda.
Ni kwenye vyoo vya shule ya msingi ya Kahigaini katika eneo la Tetu, kaunti ya Nyeri, zikiwa harakati za kumwokoa Frederick Githaiga ambaye alianguka ndani ya shimo la choo walichokuwa wakibomoa na mwenzake, wakitumia vifaa vya nyumbani. Iliwachukua wenyeji muda wa saa 4 kumtoa shimoni.
Hebu toka hapa, hebu toka.
Choo hicho ni miongoni mwa vyoo 10 vya shule ya Kahigaini vilivyokuwa kwenye hatari ya kubomoka kutokana na mvua kubwa inayonyesha huko.
Hata ilikuwa imemalizika kubomoa, ilikuwa imebaki tu kapisi kadogo mahali ilikuwa imekwamia. Sasa kikoka jiwe la mwisho kaenda na hiyo slab ingine ya chini.
Our sanitary block with the 10 toilets and a urinal collapsed last week on Tuesday. In fact, the upper side, as you can see, became weak because of the heavy rains that we have been receiving here. And it became dangerous such that we blocked even our children from coming here.
Tunataka kutoa mwito na kuangalia kwamba vitu yote ya umma, majengo yote ya umma sasa mpaka tufanye audit, tuangalie their structural integrity, tuone kama majengo yako sawa sawa, because hatuwezi kuwa tunatayarisha maisha ya wanafunzi ati kwa sababu ya tamaa ya watu wachache. Mpaka tuhakikishe ya kwamba kama kuna majengo yanajengwa yafuate ule utaratibu ambao umewekwa na viwango vile vinavyoakidhi mahitaji yake.
Kwa sasa Frederick Githaiga anauguza majeraha kwenye uti wake wa mgongo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Ujenzi wa vyoo hivyo ulikuwa umegharamiwa na pesa za hazina ya ustawishaji eneo bunge la Tetu mwaka 2008.